Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Huko bwana Algeria mambo si mambo. Tayari wekundu wa Msimbazi Simba wako mbele kwa bao moja. Simba wameweza kupata bao moja la uongozi kupitia kwa mchezaji wao beki wa kushoto wa timu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe, captain kabisa, akipiga cross ambayo imekuwa chonganishi ikamshinda golikipa, ikagonga nguzo ikaingia ndani. Yaani ule mpira hata kama ungekuwa golikipa namna gani, kuudaka inakuwa ngumu kwa sababu ni mpira ambao umepigwa wakati Zimbwe akiwa upande wa kushoto akipiga na guu lake la kushoto, ule mpira ukamiminika kama unatoka nje, lakini ukaenda kugonga nguzo ya upande wa pili ya goli, yani nguzo iliyosimama na kuingia kwenye nyavu na kuifanya Constantine wajiulize kwa nini wameruhusu goli la mapema dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wao ndo kwanza wako nyumbani wanapambana kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa nyumbani nchini kwao Algeria. Lakini mnyama Simba anafanya maajabu akiwa ugenini akiweza kupachika bao la uongozi kwenye kipindi hiki cha kwanza dhidi ya Constantine wakiwa wenyeji wa mchezo, lakini tayari Simba mnyama ameweza kuandika bao la uongozi kupitia kwa mchezaji wao Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiweza kuitanguliza Simba kwenye mchezo huu mgumu kabisa wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari mnyama Simba yuko mbele kwa goli moja, goli ambalo wamelifunga Mohamed Hussein, beki wa kushoto mahiri kabisa, akitumikia vyema kabisa klabu ya Simba na kuweza kuitanguliza mbele kwa goli moja, ambapo Simba sasa wako kifua mbele wakiwa wana goli moja kwenye kibegi chao kile cha magoli. Wenyewe tayari wameweka goli moja dhidi ya Constantine ambao nao wanapambana pengine kuleta ushindani katika mchezo huu mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unapigwa kwenye nchi ya Algeria, na Constantine ndio mwenyeji wa mchezo, lakini mnyama Simba yeye amesema haiwezekani, lazima nipate matokeo hata ugenini. Hivyo Simba Sports Club wako mbele kwa goli moja. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie wewe unafikiri nani ataibuka mshindi kwenye mchezo huu mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Lakini nikombe jambo moja tu, usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?